Huyu ofisa ambaye tumempoteza alipata kuripoti kazi jana jioni, akawa akiwa na silaha ya bunduki na wakaenda kazi na mwenzake, na baada ya kumaliza hiyo kazi majira ya saa 6 usiku alirudi, walirudi wakiwa pamoja, na walivyorudi wakienda katika stesheni akapeana excuse kwamba anataka kujisaidia. So akawachana na mwenzake, na vile alivyoachana yule mwingine alifikiria kwamba yeye anaenda kujisaidia, ndipo akaja akaingia katika ofisi ambayo ofisi ya mawasiliano ambayo haitumiki sana wakati kama huu. Akaingia ndani akajifungia kule ndani, na hakuna mtu alijua kile ambacho kilitokea pale ndani mpaka leo asubuhi, wakati mwenzake aliripoti akiingia katika hiyo ofisi akapata ile mlango imefungwa, so akajaribu kuifungua namna ambavyo wanafungua kawaida, lakini haikufunguka. So walilazimisha ile mlango kufunguka, na walivyoingia ndani wakampata yule mwenzake ambaye yule afisa akiwa amekalia chini na bunduki imeanguka chini. So walivyoita wenzake sisi tukakimbia pale kuangalia, tukampata kwamba kuna risasi alikuwa amejipiga kutoka kwa ile bunduki, na alikuwa amepiga katikati ya matiti yake ikatoka kwa mgongo, na nafikiria kwamba ni hiyo risasi moja ambayo alipiga ndio ilisababisha kifo chake. So ni jambo ambalo ilituhangaisha, ilitushtua kwa sababu hatukutarajia jambo kama hilo kutokea wakati huu. Hajaonyesha hali ya kuwa na jambo lolote ambalo linamsumbua. Amekuwa mzima, na hata jana aliripoti kazi mchana, na hata hiyo kazi ya jioni alivyoripoti hakuwa na utata yoyote kati yake na yeyote yule mwingine. Tulivyoangalia hatujapata chochote ambacho kinaonyesha kwamba alikuwa labda amekuwa na tatizo ya mawazo.